Katika kutengeneza barafu zetu za maziwa ama barafu za rangi mbili, nitatumia maziwa fresh lita 1. Mimi natengeneza tu quantity ndogo, kama unataka zaidi utaongeza, lakini maziwa fresh lita 1. Utawasha jiko lako, hiyo nimetumia gesi moto wa saizi ya kati, so ile wa kuunguza maziwa mpaka yashike chini hapana, moto tu mdogo tu saizi ya kati. Afu nitatumia hiyo corn flour kama unavyoona hapo ya Red Gold, kijiko kimoja kikubwa na maji kikombe kimoja, nitachanganya. Afu nitaweka huko kwenye maziwa, nitakoroga ili isishike, yani isikae chini. Kwa hiyo utakoroga. Afu nitachukua tena kijiko kimoja cha chakula cha corn flour, nitaweka na maji, nitachanganya. Kisha unaendelea kuchanganya ili isisettle down. Kwa hiyo utakuwa unachanganya. Afu nitachukua maziwa condensed milk kama huko wanaita sona. Ukienda dukani unaulizia sona, vijiko viwili vya chakula kama hivyo mnavyoona hapo. Hii inasaidia pia ladha, pia inafanya iwe laini. Nani barafu zako ziwe laini. Nitaendelea kuchanganya, utakuwa unachanganya. Alafu nitachukua maziwa ya unga kikombe kimoja kama mnavyoona hapo. Nitachanganya vizuri. Baada hapo utaendelea kuchanganya, afu utaangalia ladha ya sukari ilivyo. Maana yake condensed milk na sukari pia maziwa yana utamu utamu fulani. Utaweka kiwango chako cha sukari unachotaka. Huwezi tumia sukari nyingi hapa kwa sababu tayari ina ladha tamu tamu. Baada hapo utaendelea kuchanganya, moto ukiwa ni mdogo. Hivyo utaona sasa maziwa yako yamekuwa ni mazito kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Baada hapo nitatumia hii gel powder. Hii nimeikuta tu, nimeinunua supermarket, ilikuwa 2500. Nadhani ukipata sokoni ama madukani itakuwa ni bei rahisi zaidi. Nimetumia vijiko viwili vya chakula kwenye vikombe viwili vya maji. Alafu nikachanganya, nikaongezea huko ni ladha ya strawberry na banana. Naendelea kuchanganya hivyo kama mnavyoona hapo. Baada ya hapo utaweka tu mchanganyiko wako pembeni ili upoe. Ukishapoa vizuri utawekea rangi, utautenga katika zile rangi unazopendelea, utaziwekea rangi. Sasa hapa kama utaona mchanganyiko wako haujakaza hivyo, unaweza kuweka kwenye freezer kwa dakika 5 ama 10. Utakaza tu vizuri kwa sababu hii mix imekuwa kama ni ya ice cream. Kwa hiyo hakikisha unakaza, usipokaza ile rangi mbili hazitatengana vizuri, itakuwa zitaingiliana. Alafu nitatumia hiyo hapo itasaidia, maana ni nzito sana isichafue ule mfuko huku pembeni pembeni kama mnavyoona hapo. Kwa hiyo utapangilia kama ni vijiko vitatu vikubwa vya kijani, vijiko vitatu vikubwa vya pink, ndio jinsi utakavyoweka kama hapo ninavyoonyesha hapo katika video. Baada hapo utafunga vizuri kama mnavyoona hapo katika video. Baada hapo naonyesha jinsi ya kuweka kwenye hivyo vikopo. Hivi ni vikopo vinauzwa tu madukani, ni vile vya disposables zinauzwa. Kwa utaweka huko, hakikisha ukiwa unaweka, hakikisha uko pale una concentrate hapo isimwagike huko pembeni pembeni, kwa sababu hii ni nzito sana, ikimwagika pembeni yani itabaki hivyo hivyo. Kwa hakikisha inamwagika hapo katikati vizuri. Tutaweka rangi mbili kama mnavyoona hapo, naweka hiyo ya pinki, alafu nakuja naweka kijani kama mnavyoona hapo katika video. Baada hapo nitatumia hizi ni zile nanio za mishikaki, vile vijiti vya mishikaki. Nitaweka kimoja, nitakikata katikati, hata nitawekea hapo juu, alafu nitaziingiza sasa kwenye freezer langu kama mnavyoona hapo. Nitazika kwenye freezer, nitafunga. Baada ya muda kama mnavyoona hapo tayari zimeganda, na hizi zinatumia muda mfupi sana kuganda. Ziko tayari kama mnavyoona hapo, rangi mbili zinapendeza hivi. Unaweza ukatumia rangi tatu, unaweza ukadesign vyovyote, unaweza ukaweka kwenye kama vile vikopo vya chopstick vile Vya lambalamba, unaweza ukaweka hivyo vyovyote vile unavyopenda kuvifanyia packing, unaweza ukafanya hivyo hivyo. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike, kama ni mgeni usisahau kusubscribe. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Ciao.